Anakutana na Goliati mwenyewe. Goliati anaanza kumdharau, anaambia wewe ni kijana mdogo, we bado kijana. Lakini huku tukiangalia kwamba Goliati na yeye mpaka kufikia hapo alianza akiwa nani? Alianza akiwa kijana. Kwa hiyo na Goliati katika ujana huo akasema na mimi ninaanza nikiwa nani? Nikiwa kijana. Akaingia vitani. Goliati anaanza kumdharau Daudi. Anamwambia wewe huniwezi, wewe huwezi kunishinda, wewe sio chochote, mimi nina manguvu. Anajiona ya kwamba yeye anaangalia vile alivyo, anamwangalia Daudi kwa namna alivyo, anakaona ni katoto kadogo, kana umbo dogo, hakana nguvu yoyote. Lakini Daudi hakutikiswa, hakuyumbishwa nyuma na maneno ya nani? Ya Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea pale tukaanza kutambua kwamba nguvu aliyokuwa nayo Daudi. Kama kijana uitambue nguvu ulionayo. Daudi anaingia sasa vitani, anakutana na Goliati. Kwenye ule mstari wa 41 inasema, huyo Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyewatukana. Daudi anatambua kile alichokibeba ndani yake. Kama kijana unapaswa kutambua kitu ulichokibeba. Anatambua kwamba mimi licha ya kwamba ninaonekana mdogo, lakini mimi niliyembeba ndani yangu ni mkubwa. Niliyembeba ndani yangu ana nguvu, ana nguvu zaidi ya yule ambaye naenda kupigana naye. Ni nini ambayo tunachojifunza mahali hapa kama vijana? Asilimia kubwa ya vijana tunashindwa kufanya vitu au tunashindwa kutenda vitu kwa sababu ya kuogopa. Tunashindwa kutenda vitu kwa sababu tunajidharau wenyewe. Tunashindwa kufanya vitu kwa sababu ya kutokujiamini. Tunashindwa kufanya vitu kwa sababu ya kukatishwa tamaa na watu, ya kwamba wanakuambia wewe bado mdogo. Unatamani kufikia viwango fulani, unaona watu wakihubiri, unatamani, oh, na mimi jamani, labda nikifikia umri fulani na mimi nitaweza kuhubiri kama yeye. Hapana, usidanganyike ya kwamba hicho hicho kitu ulicho nacho ndani unapaswa kuanza kukiimarisha. Unapaswa kuanza kukifanyia kazi mapema. Wewe kama kijana hapo unatamani kuja mtu mkubwa, anza hivyo hivyo tangu ukiwa kijana. Huduma ulio nayo anza kuimarisha hapo hapo ukiwa tangu nani? Tangu kijana. Ndio maana tunaona watoto wakifundishwa neno la Mungu ili kufanyaje? Kuanza kuwaimarisha, kuwajenga tangu wakiwa wadogo, ili kwamba wanapokuja kuwa wakubwa wanakuwa tayari wana nguvu ya ajabu, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu ambayo yatawashangaza watu. Kila kitu kinaanza kikiwa mdogo mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likasema, nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nini? Kwa sababu mnazo nguvu. Kwa hiyo katika ujana wako itambue nguvu ambayo ulio nayo ndani yako. Mungu anakuamini. Kwa sababu kwa kuwa Mungu anakuamini, pia na wewe unapaswa kufanyaje? Kujiamini kama kijana, ya kwamba Mungu amekuandikia wewe kwa sababu una nguvu. Kwa hiyo hizo nguvu ambazo Mungu amekupa ukiwa kijana unapaswa kuzitumia kufanya mambo ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ukiwa somaji wa Biblia unasema ya kwamba umkumbuke Bwana siku za ujana wako. Mkumbuke Bwana siku za ujana wako kabla hazijaja zile siku ambazo utasema sina furaha. Tunaona huyu Goliati alianza kupigana vita akiwa tangu nani? Tangu kijana. Lakini neno la Mungu linakuja kutukumbusha kwamba tumkumbuke Mungu Tangu siku za ujana wetu. Katika vijana, ya kwamba tukiwa vijana ndipo tutaweza kutenda vitu vilivyo vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunazo nguvu, bado tunakuwa tuko imara. Kijana una uwezo wa kwenda kuhubiri, kijana una uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa sababu bado unakuwa una nguvu. Ukishazeeka, tunaonaga watu waliozeeka. Watu waliozeeka wamefikia umri ambao hata hawezi kutembea. Utasema huyo mtu bado ana nguvu hata za kuweza kusimama kwenda kuhubiri? Atabaki pale pale. Lakini kama kijana unakuwa unazo nguvu za kufanya jambo lolote, unazo nguvu za kutenda, kufanya mambo yaliyo makubwa. Kwa hiyo usianze kujidharau ya kwamba mimi bado mdogo. Usijione ya kwamba mimi mdogo siwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Kijana wa leo unapaswa kuamka, ya kwamba utambue kabisa mimi ni kijana, bado nina nguvu, ninapaswa kumtumikia Mungu nikiwa nina nguvu zangu hizi. Ninapaswa kufanya mambo makubwa ya ajabu kwa sababu bado nina nini? Nina nguvu. Ili uweze kuwashangaza watu, unapaswa kuanza kufanya vitu bado ukiwa na nini? Una nguvu. Ili ukifikia viwango fulani, ufikie umri fulani, unakuwa umeimarika. Sawa na Goliati tunavyo ukimsoma katika habari yake, alianza vita akiwa tangu nini? Tangu kijana. Mpaka kaanza kupigana vita, ameshakuwa mtu mkubwa, ameimarika, amekuwa na nguvu kwa sababu alianza katika ujana wake. Kwa hiyo na sisi leo nini Mungu anatukumbusha? Kuitenda kazi, kufanya kazi katika ujana wetu huu. Tusilegee vijana. Tusikatishwe tamaa, tusirudi nyuma kwa maneno ya watu. Tusirudi nyuma kwa vile kwamba watu wamekusema sana kwamba wewe ni kijana huwezi kufanya lolote. Watu wakubwa, tazama watu wakubwa ndio wanaweza kufanya, wanaweza wakahubiri, wakatembea kwenda manchi ya mbali. Hapana, wewe hivyo hivyo ukianza mdogo mdogo, Bwana anaweza anakufanyaje? Anakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujana huo Bwana anakutengeneza, Bwana anakukua, anaikuza hatua zako. Kadri unavyopiga hatua, Bwana anazidi kukuimarisha, Bwana anazidi kukutengeneza. Mwisho unakuwa mtu hodari, mwisho unakuwa mtu shujaa na jasiri. Kwa nini? Ulianza ukiwa mdogo. Ujasiri wako usije ukaanza kutafuta ukiwa mkubwa. Usisubiri kwamba nikishakuwa na miaka 45 ndipo uanze kutafuta ujasiri wa kusimama mbele za watu, labda wa kuifanya kazi ya Mungu. Hapana, katika ujana huo huo ukiwa bado una nguvu hizo hizo, unapaswa kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu wako. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kama vijana, usikubali kuwa mtu wa nyuma, kwamba wewe ni kijana lakini unavutwa kama mzee. Wazee ndio una uwezo wa kuwabeba ukawapeleka mahali fulani, lakini wewe kama kijana unapaswa kusimama mwenyewe, tembea mwenyewe, kwa sababu unazo nguvu za kuweza kufanyaje? Kupigana. Bwana atusaidie. Naamini kila mtu ametoka na kitu amejifunza. Kila mtu kipo kitu ambacho amekupokea. Kama kijana jiamini. Kama kijana itambue nguvu ulionayo ndani yako. Usijidharau kwamba mimi siwezi kufanya lolote. Hicho hicho kitu ulicho nacho ndani kinaweza kikasababisha matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulipokuwa tunaanza kusimama kuhubiri, tulikuwa hatujui tunaanzaje. Simulia historia yangu ya kusimama hivi. Naambiwa kwamba jiandae utafundisha Sunday school. Haujui chochote. Wapo watu wanaanza kusema kwamba sisi tulitokea kwa Waromani, hata mimi nilitokea huko huko. Nilikuwa sijui chochote, hata Biblia nilikuwa sijui kuifunua. Sijui hata cha mwanzo, sijui hata unalisomaje neno, unasomaje, mimi nilikuwa sijui. Bwana atusaidie. Lakini hata sijui niliwezaje kufika hapa, ni Mungu anakusaidia. Yaani kadri ambavyo utakubali, ukasema umepewa kitu, ukasema sawa mimi nitafanya. Bwana anafanyaje? Anakuimarisha. Wewe unatamani kuhubiri, lakini kila siku unakaa hapo hapo. Ukipewa nafasi unazikataa. Sasa utawezaje kuimarika?
Kila siku unasimama na kumwomba Mungu, Bwana naomba unisaidie katika huduma, ninaomba uniimarishe, na mimi natamani kuwa mtu mkubwa. Lakini ukipewa nafasi uzifanye. Unakalia tu kumwomba Mungu, Mungu nisaidie, natamani kuwa mwimbaji mkubwa, natamani na mimi kuhubiri kama mchungaji wangu. Lakini ukipewa unasema, ngoja na mimi nisubiri, nikifikiri umri wake nitafanya kama yeye. Hapana. Tunaanza tukiwa hivi hivi mdogo mdogo. Kadiri unavyoenda ndivyo Mungu anafanyaje? Anakuimarisha. Kadiri ambavyo unaenda Mungu anafanyaje? Anakufanya kuwa jasiri wa kusimama mbele za watu. Mimi kwa hata siwezi kusimama hata kuangalia watu hivi. Lakini Mungu kafanyaje? Kaniimarisha. Kadiri ambavyo unajiamini kwamba pamoja, wakati mwingine unaenda kabisa unatetemeka, unasema Mungu, yaani unamwambia kabisa Mungu naomba unisaidie. Ukifika pale unaweza ukawa unatetemeka kabisa, yaani mpaka maiki inafanya hivi. Lakini kadiri ambavyo unaendelea unashangaa unapata nini? Ujasiri. Kwa nini? Ile tu hatua tu ile ya kusimama kwamba ukakubali. Cha kwanza umekubali, cha pili ukasimama, ukamwambia Mungu naomba unisaidie. Mungu anafanyaje? Anakusaidia. Goliatu, no, Daudi huyu angesimama kwamba angesema kwamba kaka zangu kweli ni watu wakubwa, wameshindwa na mimi nitashindwa, asingeweza. Pengine wasingeweza kumuua. Lakini yeye aliamua kusimama nini? Kwa ujasiri. Akasema licha ya kwamba mimi ni mdogo, nina uwezo wa kufanya nini? Kitu cha tofauti. Kwa hiyo wewe kijana unatamani kuwa na huduma. Mimi wanashangaa. Kuna siku moja kweli nilipewa kitu fulani, mimi nikawa nimekataa. Ila kuna siku nimeenda pale nikawa nafagia. Yaani kaje sauti ikasema kwamba hivyo wewe unamuomba Mungu, naambia Mungu, naomba unisaidie na mimi katika huduma, niimarishe Bwana, niwe jasiri, niweze kuhubiri, niweze kufanya kitu fulani. Ila unapopewa nafasi unazikataa. Sasa wewe kama unakataa, kuna haja gani ya kwenda kumuomba Mungu akusaidie uwe na huduma na uwe mtumishi? Kwa hiyo wewe kama wewe ni kijana uko mahali hapo, unamuomba Mungu kabisa, wewe unaenda kwenye maombi, unatamani Mungu akupe huduma. Alafu imetokea nafasi umepewa. Daudi ikatokea nafasi ameenda vitani, akaamua kuonyesha nguvu alionayo. Kwa hiyo na wewe umepewa nafasi, onyesha nguvu iliyoko ndani yako. Muonyeshe Mungu ambaye unamtumikia kwamba Mungu ana uwezo na mimi wa kunisaidia katika mahali fulani nikasimama. Usikubali tu kwamba mimi ni wa hivi hivi, ni wa hivi hivi, alafu unamwomba Mungu akusaidie. Kama unaomba Mungu akusaidie, onyesha na wewe nini? Hatua. Onyesha na wewe kwamba kweli unahitaji nini? Kusaidiwa. Katika hizo hizo hatua Bwana na yeye anafanyaje? Anakuimarisha. Bwana atusaidie na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Nayo makofi hayatoshi kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.